Unakiri kwamba ulishindwa uchaguzi mwaka 2020.
Sikushindwa uchaguzi hata kidogo, na nitakwambia kwa nini.
Kwa nini?
Kwenye sheria zetu, kwenye sheria yetu ya uchaguzi, sheria yetu ya uchaguzi inasema hivi: uchaguzi ukishafanyika, matokeo yakatangazwa, matokeo hayo yanatakiwa yachapishwe kwenye gazeti la serikali jimbo kwa jimbo nchi nzima. Unanifahamu? Hiyo ni sheria ya uchaguzi wa taifa na ni sheria ya uchaguzi ya Zanzibar, by the way. Kwa hiyo ukienda kwenye website ya ZEC, ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar leo, tafuta matokeo ya uchaguzi wa 2000, utakuta matokeo ya uchaguzi wa rais wa Zanzibar kila jimbo. Utakuta matokeo ya uchaguzi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar kila jimbo. Utakuta matokeo ya uchaguzi wa madiwani Zanzibar kila jimbo. Hiyo ni kwenye website ya ZEC. Ukienda kwenye website ya NEC, ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, utakuta matokeo ya uchaguzi wa madiwani kila kata nchi nzima, Tanzania bara yote. Wewe unatoka kata gani?
Nakusikiliza mheshimiwa.
Utakuta matokeo ya uchaguzi wa wabunge kila jimbo nchi nzima.
Sawa.
Matokeo pekee ambayo hayapo mpaka hapa napozungumza ni matokeo ya uchaguzi wa rais. Hayapo.
Miaka yote.
Haya ninayosema yapo, yamewekwa pale tarehe 5 Januari 2021, takriban miezi mitatu, miezi miwili baada ya uchaguzi mkuu, na yako vile kwa mujibu wa sheria. Sasa huyu maana yake ni kwamba hawana matokeo ya uchaguzi wa rais.
Mahusiano yake ni nini sasa na wewe kusema umeshindwa?
Walimtangaza Magufuli tu. Ukiwauliza mmepata pataje nani hayo matokeo, hakuna majibu, kwa sababu hakuna matokeo. Ni matokeo ya kupikwa na ushahidi ni huo.
Sasa hiyo inahalalisha vipi kwamba hukushindwa uchaguzi?
Kushindwa uchaguzi ni kura, matokeo, onyesha matokeo.
Kwa hiyo pia hukushinda uchaguzi.
Sikushinda kwa sababu hakuna matokeo. Hakuna matokeo.
Na nyinyi hamna ushahidi kwamba mlikuwa na kura kiasi fulani.
Hizo kura 1,933,000 wanazozisema ni za kutunga, ni mambo ya kuungaunga, kwa sababu hazina ushahidi wowote. Kura za Magufuli wanasema 12,516,000 hazina ushahidi wowote, kwa sababu ili upate 12,516,000 inabidi ujumlishe jimbo la Singida Mashariki alipata ngapi, jimbo la Temeke alipata ngapi, jimbo la Ilala alipata ngapi, Chato alipata ngapi. Ukipata ya nchi nzima yale ndio unapata hesabu. Hayapo, hayapo mpaka leo.
Kwa kura hazikuhesabiwa.
Sijui ni hivi, uchaguzi huo sio uchaguzi, huo haukuwa uchaguzi.
Unachotaka kumaanisha?
Ili huo uchaguzi lazima hayo matokeo yawepo.
Sawa sawa.
Fikiria uzito wanachosema. Tuna sasa hivi ni Samia Suluhu Hassan. Ukimuuliza leo ulipata kura ngapi? Hapa tuko Kawe. Mheshimiwa Rais, ulikuwa makamu wa rais then, mlipata kura ngapi Kawe? Hana jibu. Hana. Ila walitangazwa.
Una uhakika huo?
Ukiwa na fikiria, ni nchi gani, nchi ya aina gani inayoweza kuvumilia kitu kama hicho? Tanzania hiyo.
Iwapo ungeshinda uchaguzi mwaka 2020, ungekuwa rais leo, msimamo wako ungekuwa ni upi kwenye vita ya DRC na vuguvugu linaloendelea Ukraine?
Kwa sababu DRC imekuwa ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na ni nchi jirani. Ni kufanya kuunganisha nguvu za nchi zote zinazozunguka DRC Kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani DRC. Kwa ni tatizo la DRC sio la DRC peke yake, ni tatizo la Rwanda, kwa sababu waliokimbia wale Interahamwe walikimbilia DRC Mashariki. Ni tatizo la Burundi, ni tatizo la ziwa makuu, ukanda wa ziwa makuu, maziwa makuu. Kwa hiyo unahitaji suluhisho la pamoja.
Sawa sawa.
Hatuwezi tukawaachia nani. Yes.
Hiyo ni kwa upande wa DRC.
Kwa DRC.
Kwa upande wa Ukraine na Urusi ungeshauri tu upande gani?
Kwa Ukraine. Msimamo wangu ni msimamo wa Julius Kambarage Nyerere mwaka 68, wakati iliyokuwa Urusi ya Kisovieti ilipoivamia Czechoslovakia, iliyokuwa inaitwa Czechoslovakia, siku hizi ni nchi mbili. Ni kwamba kitendo chochote cha kuvunja sheria za kimataifa, cha kuvunja territorial integrity na sovereignty ya nchi nyingine ni kitendo cha kukiuka sheria za kimataifa, na sisi hatuwezi tukakiunga mkono. Ni muhimu vile vile kutambua kwamba Urusi, hii Urusi ya Putin ina maslahi halali ya ulinzi na usalama wake. Katika historia yake miaka mamia, Urusi imevamiwa karibu mara zote, especially katika miaka 200 iliyopita. Imevamiwa siku zote kutokea magharibi.
Kwa maana yake ungekuwa upande wa Urusi.
Sio upande wa Urusi. Nimesema ningeunga mkono azimio la Umoja wa Mataifa kulaani, yes.
Okay. Kuhusu kitendo kinachofanyika.
Lakini sehemu ya pili ni hiyo kwamba wana legitimate security interests. Wamevamiwa for the past 200 years kutokea magharibi na Napoleon 1812 na himaya ya Ujerumani vita ya kwanza ya dunia, Adolf Hitler vita ya pili ya dunia. Walivamiwa na nchi zote za magharibi baada tu ya mapinduzi ya Oktoba 17. Kwa hiyo wana mashaka miaka yote na usalama wao kutokea majirani zao wa magharibi.
Sawa.
Na tangu Urusi ya Kisovieti imeparaganyika, nchi za magharibi wanachama wa NATO wamekuwa wanasogeza mipaka yao kuelekea mashariki.
Kwa tafsiri hii, kwa hiyo ungeshauri tu upande gani?
Waombe tuitake jumuiya ya kimataifa ifanye nini? Kuwe na mazungumzo. Hii sio vita ya Marekani na Saddam Hussein au na Muammar Gaddafi. Hii ni vita ya mataifa ya magharibi yakiitumia Ukraine dhidi ya Urusi yenye nuclear weapons. Tunazungumzia hapa vita ya nchi kati ya nchi ambazo zinaweza zikaiangamiza dunia. Huwezi ukafanya nini? Unaweza ukacheza na wakivamia Iraq nini nini nini. Huwezi ukacheza na wakipigana na a nuclear power.
Sawa.
Kwa hiyo tunahitaji suluhu, tunahitaji a negotiated settlement, suluhu ambayo itajadiliwa mezani ili Ukraine ihakikishiwe usalama wa mipaka yake, na pili Urusi ihakikishiwe usalama wake vile vile.
Sawa.
Maana yake ni kwamba haiwezekani wako vitani kwa sababu ya NATO. Nataka niongezee kwa sababu ni muhimu tukaweka mambo sawa. Walipotangaza kwamba Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO mwaka 2008, George Bush, Rais George Bush alikuwa nani rais? Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel, Rais wa Ufaransa Nicolas Sarkozy walipinga kabisa. Jamani, hii maana yake ni vita na Urusi.
2008 na Putin kwenye huo mkutano wa NATO wa Bucharest, Romania, walimwalika mgeni wao, alafu wakamtangazia kwamba tunakuletea nani mpakani kwako. Kwa hiyo tunahitaji a negotiated settlement. Bila hiyo Ukraine itaharibiwa kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni muhimu sana kukafanyika mazungumzo.
Ni muhimu kukafanyika mazungumzo.
Nimekuuliza hili na haswa hapa nikiwa nakuuliza mitazamo ya ungekuwa rais, kwa sababu sasa hivi gharama za maisha zimepanda, bidhaa zimepanda, na moja kati ya sababu inaelezwa ni kutokana, mojawapo ni hii ya vita ya Ukraine na Urusi.
Yes. Yes.
Sasa ungechukua jitihada gani za kuhakikisha kwamba kupanda kwa maisha kuwe katika hali ya kawaida ama kushuka kabisa?
Nashukuru sana. Ujiulize kwanza kwa nini gharama za maisha zimepanda. Kila mwanasiasa, nimetoka Ulaya, hao wanasiasa wanaopeleka silaha Ukraine wote wanasema kwamba hali ni ngumu kwa sababu ya Putin. Yaani Putin imekuwa ni chaka la kila kibaka kujifichia. Sio sawa sawa, haiwezi ikawa sawa sawa. Kuna mambo mengine ya ndani ambayo yanafanya maisha yawe ghali.
Yepi hayo?
Maisha hayajaanza kupanda mwaka jana Februari 24. Tumeanza kuzungumza habari ya vyuma kukaza lini? Unakumbuka huo msemo, vyuma vimekaza? Unakumbuka Magufuli akisema kwamba tafanya nini watu watakimbia mji kwa sababu mtaona jero ni mali. Ilikuwa 2016 sijui. Kwa hiyo ughali wa maisha umekuwa ni tatizo, haijaanza mwaka jana Urusi ilipoivamia Ukraine. Kuna mambo ambayo yanasababisha maisha kupanda.
Yepi hayo?
Mojawapo, tunatozaje kodi? Sisi serikali yetu, ina maana serikali yetu serikali yetu haitoi ruzuku ya kupunguza bei za vitu muhimu kwa maisha ya kila siku ya wananchi. Hakuna ruzuku. Hakuna ruzuku ya mafuta, hakuna ruzuku ya vyakula.
Serikali inatoa ruzuku kwenye mafuta ya petroli na diesel.
Kwa nini bei ya mafuta ya petroli na diesel ya kwetu ni kubwa kuliko ya Zambia na ya Rwanda na Burundi na DRC? Ni kwa sababu ya kodi. Kodi kwa sababu serikali inapatia pesa kwenye mafuta.
Kwa hiyo ndio kusemaje?
Sasa ngoja twende. Sasa ukizungumza mafuta, ukipandisha bei ya mafuta inaathiri bei za vitu vingine vyote vinavyohitaji mafuta ili viwepo sokoni au vizalishwe. Lakini hiyo peke yake haitoshi. Kodi za bidhaa zenyewe, VAT, kwa kila kitu unachonunua asilimia 10 na ngapi ya nani? Ya VAT. Asilimia 18 sijui. Mishahara ya wafanyakazi, wewe unapokea mshahara bila shaka. Kama upokei basi unaweza usijue hii. Lakini kila mtu anayepokea mshahara atakwambia hayo makato kwenye mishahara ya wafanyakazi ni makubwa ajabu. Na kuna kodi kwenye mazao ya chakula. Mimi nilipatia ubunge wangu kwa kuanzisha vita dhidi ya mageti ya ushuru wa mazao ya wakulima. Nchi hii huwezi ukasafiri barabarani usikutane na mageti. Na mageti kazi yake ni kukusanya pesa za mazao.
Ambapo kwa sasa imepunguza serikali walau kwa tani moja mkulima hatozwi kwa mfano.
Mimi hili swala hili nimelipigia kelele na nimelifahamu, nimelihangaika nalo miaka mingi sana.
Namna pekee ya kulinania ya kuliondoa inabidi tuondoe serikali yenyewe. Anyway, sasa kwa hiyo
Sawa Tundu, lakini kwa kulimaliza hili kwa sababu ya muda pia. Ndio.
nataka nimalizie. Sasa kama unataka kupunguza gharama za maisha, punguza kodi kwenye bidhaa na mazao haya ambayo yanasababisha maisha yanapanda.
Sawa, umezitaja kodi nyingi sana Tundu.
Yes.
Nchi itajiendeshaje sasa?
Nchi, kwani lazima mawaziri wanunue magari ya bilioni 563 kila mwaka? Nchi hii ni lazima rais atembee na msafara wa magari 200? Mimi natoka Ulaya, waziri mkuu wa Ubelgiji anatembea na motorcade ya magari haya na nani, police outrider mbele moja. Rais wetu wa nchi maskini hii anatembea na msafara wa magari 200 na helikopta juu.
Tunafanana mazingira Tundu?
Hatufanani mazingira. Nchi maskini mnatakiwa muishi kimaskini, sio nchi maskini ombaomba mnaishi kama wafalme. Mnaishi, viongozi wetu wanaishi maisha ya anasa ajabu. Gharama hizi kubwa za anasa zao maana yake ni gharama za maisha kwa wananchi wa kawaida.
Sawa sawa, kama nimekuelewa, maana yake ungepunguza kodi kwenye maeneo mengi sana ili kupunguza ugumu wa maisha.
Yes. Absolutely. Na kupunguza gharama za kuendesha serikali.
Sawa, Mheshimiwa Rais wakati fulani akiwa nje ya nchi, baadhi ya diaspora walijitokeza na kuonesha mabango ya kutaka uraia pacha. Kwenye hili wewe unalizungumziaje?
Naunga mkono uraia pacha.
Unaunga mkono uraia pacha?
Ngoja nikwambie, watoto wangu mimi ni raia wa Marekani.
Na ndiko ulikokuwa nakuja huko.
Kabla hujaja mimi nimekuwahi.
Ehe.
Wanangu ni raia wa Marekani. Wamezaliwa Marekani. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi Marekani. Kwa sababu ni raia wa Marekani, wanasomeshwa na walipa kodi wa Marekani, wanapata elimu ambayo itasaidia Marekani, inaweza ikasaidia Tanzania vile vile. Mimi si niko hapa. Wakipata kazi Marekani au nchi nyingine yoyote duniani, wakimkumbuka mzee wao, wataleta hela Tanzania. Unanifahamu? Ukiachia hayo manufaa ya kiuchumi ya diaspora, the fact is wazazi wao wote ni Watanzania. Hawa watoto wana damu ya Kitanzania moja kwa moja. Mama yao Mtanzania, baba yao Mtanzania. Kitu pekee kinachowanyima Utanzania ni tu kwamba wana gamba la kusafiria la Marekani. Hilo mko tayari hawa watoto wakija kuambie kuwazuia, manake sio lazima waruhusiwe, kwa sababu sio Watanzania. Nyie watoto wa Tundu Lissu ndio, nyie sio raia wa Tanzania, na si lazima tuwaruhusu mwingie. Sheria yetu ya uraia ina mapungufu makubwa sana kwenye hilo. Raia wa kigeni mwingine yote ambaye hana chochote na Tanzania ana haki ya kuwa raia wa Tanzania, ana uwezo wa kuwa raia wa Tanzania.
Sawa. Sawa sawa.
Akikaa hapa akaomba miaka ngapi, anakuwa raia wa Tanzania.
Hujawahi kutamani
Hawa ambao wana damu ya Kitanzania wanaweza wakaomba na wakanyimwa, waambie sisi hatuwataki nyinyi.
Ndio. Sawa.
It doesn't make sense.
Sawa. Hili la watoto wako kuwa raia wa Marekani halikusumbui katika harakati zako za kisiasa?
Hata kidogo.
Pengine kuonekana ni mtu ambaye una maslahi yako binafsi tu kwenye taifa hili, lakini akili na damu yako ipo Marekani.
Well, mimi niko hapa. Mimi niko hapa.
Inaweza katafsirika si uzalendo huu.
Nasema mimi niko hapa. Wale ni wanangu. Ni wana maisha yao. Ni watu wazima sasa, by the way. Tumejazwa ujinga sana kuhusiana na hii habari ya uzalendo. Tunafikiria kwamba ukiwa nani hapa tuwe ni mzalendo. Tumekuwa na viongozi wa ngazi mbalimbali ambao sio, hawana watoto wa Marekani kama mimi, ambao wamewezi kabisa, wamefilisi nchi, wamefanya mambo ya hovyo kabisa. Kwa the fact kwamba Wewe uko hapa na kila mtu wako yuko hapa, hiyo haikufanyi uwe mzalendo kabisa, sio garantia ya uzalendo. Kwa hili swala la uraia pacha linahitaji kufanyiwa, kutatuliwa. Tuendane na nyakati. Hatupigani vita tena. Miaka ile tunatunga hizi sheria kulikuwa na vita Msumbiji. Kwa hiyo ukianza kutoa uraia pacha huwezi ukajua mtu ametokea, unaelewa? Tulikuwa na vita Zimbabwe, Afrika ya Kusini, Angola.
Sawa.
Zote hizi ni nchi rafiki. Sasa dunia yote hii tuna adui wapi ambaye tunamhisi tukitoa uraia pacha anaweza akatuingilia?
Sawa sawa.
Wamarekani ni maadui.
Sawa sawa.
Tumetapakaza nchi nzima mabango yanayosema barabara kwa msaada wa watu wa Marekani, umeme kwa msaada wa watu wa Marekani, maji msaada wa watu wa Marekani.
Sawa sawa, Tundu Lissu. Asante sana kwenye hilo. Wewe mwenyewe binafsi ulishawahi kutamani kukacha uraia wa Tanzania hata siku moja?
Hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Mimi ni hapa hapa, hapa hapa, tutabanana hapa hapa.
Wa hapa hapa. Sawa. Tumeona hapa, hata kama si jambo lililosemwa wazi sana, lakini kumekuwa kama kuna kuachiliwa kwa watu ambao wamehukumiwa kwa kesi za kisiasa. Wewe binafsi kwanza unalionaje ama unauonaje uamuzi huu? Na Chadema bado mna watu wapo ndani kwa kesi za kisiasa?
Bado wapo ila ni wachache, na sidhani kama wanafika watano. Na wako, kuna kesi moja bado iko Njombe ya wagombea wetu wa udiwani na nini na nini.
Okay.
Kwa kiasi kikubwa wengine wote waliokuwa magerezani kwa sababu za kisiasa wameachiliwa. Katika madai yetu ya msingi kabisa kwa serikali,
Ndio.
tangu miaka ya Magufuli by the way, na especially alipokuja Rais Samia, tulimwambia kwamba huwezi ukazungumza habari ya kukutana na sisi tuzungumze mambo mema ya nchi yetu wakati viongozi wetu, wanachama wetu wako magerezani kwa makosa ambayo wewe unajua ni ya uongo, ya kutunga, na kila mtu anajua ni makosa ya kutunga
Yanayohusishwa na siasa.
yanayohusishwa na siasa. Kuwa kwenye siasa sio kosa la jinai. Nchi hii ni ya vyama vingi vya siasa. Kupingana sio jinai. Kwa nini mnafunga watu wetu?
Sawa sawa.
Kwa tumwambia moja kwa moja. Na mimi nilivyokutana naye mwaka jana Februari 17 Brussels, nimwambia mama, hatukuelewi na dunia haikuelewi na hatutakuelewa na dunia haitakuelewa.
Ubelgiji.
Unazungumza tupendane, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani yuko gerezani kwa kesi ya ugaidi wa uongo na watu wetu wako kwa mamia magerezani. Na alisema tawaachia.
Sawa sawa.
Tawaachia. Kwa wamewaachia. Ni kitu kizuri.
Ni kitu kizuri sana. Sawa.
Ni kutengeneza zile zinaitwa hatua za kujenga imani, confidence building measures.
Sawa.
Yes.
Ukimtazama Sabaya, anastahiki kuachiwa kama mkosaji wa kisiasa?
Sabaya sio mkosaji wa kisiasa. Sabaya jambazi.
Unahukumu Tundu.
Amehukumiwa. Ni mimi ndio nimehukumu. Amehukumiwa kwa ujambazi wa kutumia silaha na ambayo tunayafahamu sisi aliyoyafanya. Angeshtakiwa kwa yote aliyoyafanya ambayo tunayafahamu, angekaa gerezani maisha yake yote.
Lakini alikuwa akifanya kwa utashi wa kisiasa.
Sio utashi wa kisiasa. Hakuna utashi wa kisiasa kufanya makosa ya jinai. Wakwetu wamesingiziwa, Sabaya hajasingiziwa. Shida yangu mimi na serikali ya Samia ni hii: kina Sabaya wako wengi ajabu,
Wapo uraiani.
wako uraiani, wako huru.
Mfano nani?
Makonda, Paul Makonda yuko wapi?
Wanataka kusemaje?
Anatakiwa ashughulikiwe. Kuna makosa mengine ameyafanya wazi wazi, wazi wazi kabisa, nyang'anya watu magari, nyumba, vamia nani clouds.
Una ushahidi?
Upo, umeonekana.
Unanifahamu? Wahalifu, kulikuwa na uhalifu. Nakwambia kina Sabaya wako wengi sana. Wengi sana. Watu waliokuwa wananyang'anya watu mali na kufungulia watu makosa ya uongo haya. Kina DPP Mganga Biswalo, leo jaji. Umemsikia mama anasema juzi kwamba wananyang'anya watu hela wanazipeleka China. Hawa watu wote hawa walifanya makosa ya jinai, wanapaswa washughulikiwe kijinai.
Sawa.
Lakini anachukuliwa Sabaya anakaangwa peke yake. That's my only regret. Na hiyo inaleta taswira kwamba pengine labda kuna sababu zingine zingine
Kwa nani?
kwa Sabaya,
Zinamhusisha nani?
sijui, lakini the fact kwamba anang'ang'aniwa peke yake wakati waliotenda makosa kama haya wengi. Kwa mfano, nikupe mfano. Sabaya amepelekwa pale kuchukua nafasi ya mtu anaitwa Byakanwa. Byakanwa. Ana jina fulani Byakanwa. Alikuwa DC hai. Ndiye aliyeenda kufanya nini? Kuharibu mashamba ya mwenyekiti nani Machame. Ule ni makosa ya jinai moja kwa moja. Ukiachia mambo mengine.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wote hao
Wote hawa wanatakiwa washughulikiwe kijinai kwa sababu makosa walioyafanya makosa ya jinai. Wamenyang'anya watu mali kwa mtutu wa bunduki kabisa, au kwa kuwatishia kuwafungulia mashtaka ya uongo, wanamjia tuna.
Sawa.
Kwa hiyo hawa sio wafungwa wa kisiasa kama wanachama na viongozi wa Chadema.
Ndio.
Hawa ni wahalifu waliotenda matendo ya kijinai.
Tukiachana hilo, wewe ni mbobezi wa sheria. Wakati mikutano ya kisiasa imesitishwa na hata sasa mnasikika mkisema kwamba katazo hilo ni katazo haramu na linavunja sheria.
Yes. Yes.
Wewe ni mwanasheria, kwa nini Chadema hamkwenda mahakamani?
Yes. Tulienda mahakamani Mwanza mara mbili sijui. Lakini unajua mazingira yalikuwa yametengenezwa. Hakuna jaji anataka kujihusisha na makesi haya ya Chadema. Tumekwenda mara kesi zetu zimetupiliwa mbali.
Sawa.
Kwa sababu za nini? Za kiufundi, yani unatafutiwa ka nini? Hapa huja cross T, huja dot I, unatolewa knockout.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo yote mengi yalifanyika actually kwa ushirika wa mahakama. Haya makesi ya bure haya si yalikuwa yanapelekwa mahakamani. Majaji wanajua ni ya bure, kila mtu anajua ni ya bure, lakini unampingaje Magufuli?
Sawa, kwa wasiowaelewa, kwa nini mnashukuru jambo ambalo lilikuwa limevunjwa kisheria? Kwa nini sasa baada ya kuachiwa mnashukuru?
Mimi nimesema hivi kwamba kuondoa uharamu uliokuwa unaendelea ni jambo jema, kwa sababu uharamu umeondolewa, ni jambo jema. Sawa sawa. Tunashukuru huyu aliyefanya nini? Aliyetambua kwamba alikosea na mtangulizi wake alikosea. Tunashukuru kwamba ametambua walikosea. Hatushukuru kwamba ametupa fadhila. Tumefanya mikutano ya hadhara tangu mwaka 92 tulipoanza mfumo wa vyama vingi vya siasa. Wao wanakuja kugundua 2016 kwamba mikutano ya hadhara inarudisha nyuma maendeleo.
Hamuoni kwamba swala hili la kushukuru na kuhubiri pongezi sana linaweza likawa linatoa mwanya kwa watu wengine kuendelea kuvunja haki za kikatiba?
Hapana, nafikiri unakosea ukisema tuna umetumia neno gani? Tunahubiri kushukuru. Sasa mimi sihubiri nini? Nahubiri habari ya katiba mpya ili kusije kukawa tena na rais anayeweza kauli yake tu ikachukuliwa na mapolisi au usalama wa taifa kuwa ndio sheria ya nchi. Tuwe na katiba mpya itakayo wanyang'anya hawa maraisi haya mamlaka ya kidikteta aliyoyaita Nyerere, ikawanyang'anya hayo mamlaka ya kidikteta.
Kwa sababu nakuuliza hili Tundu, hata mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa kwenye nafasi ya chama chenu na yeye anawashangaa kwa namna ambavyo sasa hivi mmekuwa mkipongeza na kushukuru.
Yes. Ni nani huyo?
Dr. Slaa.
Nimekuambia Dr. Slaa Tumwachie Dr. Slaa.
Lakini pengine anawatakia mema nyinyi Chadema.
Ya Dr. Slaa, sina hakika sana. Sina hakika sana.
Sawa, siasa za kistaarabu, za staha, mlimuelewaje rais?
Tumwelewa anasema hivi, msiniseme.
Na hamtafanya hivyo.
Msiniseme.
Na hamtafanya hivyo.
Tutamsema sana. Hii ni nchi ya vyama vingi. Sisi ni chama cha upinzani. Kwenye sheria zote za Tanzania hakuna mahali hata pamoja ambapo imeandikwa kwamba mnapoikosoa serikali au mnapomkosoa rais mumkosoe kwa staha. Haijaandikwa mahali popote. Mimi sijai kuona kwenye sheria zetu. Kwa hizi lugha tamutamu hizi ni ndoano. Anataka tusimseme. Wajibu wetu kama chama cha upinzani ni kuikosoa serikali na kuipinga serikali, kwa sababu namna ya kuiondoa serikali ni lazima uikosoe.
Lakini pia mnaonekana kama mnatapatapa hivi. Mmekuwa mkipiga kelele kutaka uhuru wa kufanya siasa. Mmepata. Baadaye mmehamia kwenye ajenda ya katiba. Watu wanaona kama mnabeba hili, mnaacha, mnabeba lile, ni kama watu ambao mnatapatapa.
Ajenda ya katiba mpya alianzisha marehemu Jaji Mkuu Francis Nyalali mwaka 91. Alisema kwamba katiba hii ya sasa kwa maudhui na misingi yake ni katiba ya chama kimoja, haifai kwenye nchi ya kidemokrasia ya vyama vingi. Mwaka 91 Chadema imeandikishwa Januari 93.
Ndio.
Sasa kama ni kosa, nadhani kama ni kosa ni kwamba kwa muda mrefu sana hatukutilia maanani kauli na taarifa ya Jaji Mkuu Francis Nyalali.
Wananchi wanatamani muwaseme mambo mengi sana kuliko hata katiba yenyewe.
Yes. Wananchi wana
Kwa sababu hili swala la katiba limekuwa kama swala la nyinyi wanasiasa tu kwa kutaka nafasi za uongozi.
swala la katiba, uongozi ndio unaoamua wananchi walale njaa au wapate shibe. Ni uongozi.
Unataka kutuambia Tundu Lissu kwamba baada ya katiba mpya nchi hii itakuwa ina maendeleo na wananchi hawatakuwa na shida?
Nataka kukuambia kwamba tukipata katiba mpya ya kidemokrasia inayodhibiti na kuwajibisha viongozi, inayotoa haki na kulinda haki za wananchi, haki mbalimbali za wananchi, inayoweka utaratibu bora zaidi wa kupata viongozi, tutakuwa tumeweka msingi ambao utaiwezesha nchi yetu kuendelea.
Maoni yaliyokusanywa na kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa siasa kilieleza kwamba mojawapo ya jambo ambalo limeelezwa ni katiba mpya ipatikane baada ya 2025, kwa maana ya baada ya uchaguzi mkuu. Mpo kwenye maridhiano, jambo hili linaweza likasubiri.
Haliwezi likasubiri. Umezungumzia kikosi kazi. Kikosi kazi cha kilianza na Jaji Mutungi. Tukamwambia Jaji Mutungi, hao wana CCM na jamaa zao sisi hatumo. Baadaye, na tulisema hiki kikosi kazi cha CCM haikuchukua muda mfupi, rais akasema hawa ni cha kwangu. Sasa si tuliwaambia kikosi kazi cha wana CCM na wapambe wao. Maneno kilianzishwa ili kutafuta hoja ya kuzuia hii kasi ya katiba mpya. Ndio maana tulikataa. Tulikataa hadharani. Sasa wamesema tusubiri baada ya 2025. Maana yake ni nini? Maana yake wanasema kwamba kwenye uchaguzi kwa mfano, twende tukaibe, wakaibe uchaguzi tena 2025 kama walivyoiba 2020. Waendelee kuiba na kupeleka hela China kama walivyofanya miaka ya nyuma.
Kwa hiyo hamtaingia uchaguzi 2025 kama hakuna katiba mpya.
Sijasema hatutaingia, nchi haitakalika.
Una maana gani Tundu Lissu?
Na maana kwamba hili swala la katiba mpya na mfumo mpya wa uchaguzi lisipofanyiwa kazi, Litatugombanisha na kutufarakanisha, haijawahi kuonekana.
Lakini mtaingia kwenye uchaguzi mkuu
Sijasema tutaingia kwenye uchaguzi, nimesema litatugombanisha na kutufarakanisha vibaya sana.
iwapo halitafanikiwa swala la katiba mpya mpaka 2025, uchaguzi mkuu mtaingia.
Sijui kama utafanyika. Sijui kama uchaguzi mkuu utafanyika. Manake unatuambia kwamba turudie ya 2020. Haiwezekani.
Mtatumia nguvu gani kusitisha uchaguzi mkuu?
Nguvu ya umma. Nguvu ya umma.
Mtaitisha maandamano?
Oh yes. Why not? Maandamano yanakatazwa na sheria za nchi hii.
Maandamano yanazuiaje uchaguzi mkuu?
Umma, nguvu ya umma ni nguvu ya Mungu. Wananchi wakisema hatutaki tena,
Kuna wanaoweza kutafsiri mtaleta vurugu.
wala nimesema nguvu ya umma. Hatuwezi tukaendelea kutawaliwa na watu ambao hawajachaguliwa. Nikupe mfano, nilikuambia kwamba matokeo ya urais hayapo. Hawakushinda urais.
Lissu, lakini ni kama mnaishurutisha serikali na mnamshurutisha rais.
Ngoja nikwambie, nikupe mfano, nikupe kwani serikali kushurutisha serikali ni makosa? Kwani kumshurutisha rais ni makosa?
Kwa nini 25?
Kwa nini mnafikiria kwamba huyu rais ni Mungu hivi, hapaswi kufanya nini? Anapaswa aachwe tu. Why do you think so? Kwa nini mnafikiria mna mawazo haya ya kitumwa tumwa haya? Sisi ni raia, sisi ni citizens. Sisi sio subjects. Hii sio nchi ya kisultani au ya kimalkia. Hii ni jamhuri. Na kwenye jamhuri serikali inashurutishwa na raia wanaojitambua.
Okay, manake nilikuwa nataka kujua kwa nini mnataka kabla 25? Kwa nini mnaweka kikomo hicho?
Kwa sababu hatutaki 2020 ijirudie.
Unadhani muda unatosha?
Unatosha kabisa.
Lakini utakuwa ni wa mbio mbio sana.
Itakuwa mbio mbio sana.
Kwa hiyo serikali isifanye mambo mengine.
Tumechelewa, tumechelewa, tumechelewa. Kumbuka nilichokisema. Tumechelewa kwa zaidi ya miaka 30. Nyalali alipendekeza 91. Tunazungumza haya leo 2023. Tumechelewa kwa miaka 32 hapa tulipo. Huyu anayetuambia tusubiri mpaka baada ya 2025 anataka tuchelewe kwa miaka 34 wakati taifa linaangamia.
Sawa.
Haiwezekani.
Sawa Tundu Lissu.
Yes.
Una dalili yoyote ya kuomba ridhaa ya chama chako ikupe nafasi ya kugombea urais 25?
Tutengeneze mazingira ya uchaguzi huru na wa haki. Then uje uniulize swali hili.
Unajiona lakini kama mazingira hayo yatakuwepo utataka kugombea? Sakata la kina Mdee umekuwa ukilitolea ufafanuzi na umelijibu pia hivi karibuni. Unadhani kuwepo kwao bungeni kuna manufaa kwa serikali?
Oh yes.
Yepi hayo?
Serikali inaenda kwa watu wasiojua huko nje huko. Inawaambia kwamba tuna bunge la vyama vingi. Ni nchi ya kidemokrasia.
Kwa watu wasiojua, wakina nani?
Ndio. Jumuiya ya kimataifa kuna watu wengi ambao wanataka kujua nyie mambo yenu yakoje. Tuna bunge la vyama vingi. Wakipeleka delegations huko za kimataifa wanamweka Esther Matiko hapa leo, kesho Halima Mdee, nini, huyu ni wa upinzani. Hawawaambii kwamba walishafukuzwa kwenye chama chao. Hawawaambii kwamba hawa wapinzani hawa tumewatengeneza sisi.
Kama kulikuwa kuna dhana hiyo, kwa nini mnadai kwamba uchaguzi wa 2020 wapinzani waliporwa ushindi?
Kwa sababu tuliporwa. Kwa sababu
Kama serikali ingekuwa inataka uwakilishi wa upinzani.
nikwambie nikupe mfano. Hawakuwa wanataka uwakilishi halisi. Wanataka uwakilishi baraka. Wanataka uwakilishi wa kiini macho cha kudanganyia watu. We have a multi-party parliament. Kumbe ni watu wao.
Sawa sawa.
Unanifahamu? Nitaka kusema nini? Nitaka kusema kwamba sijazungumzia uchaguzi wa wabunge. Nimekuambia ya rais tu. Kwenye ubunge
Nini kilitokea?
kuna tofauti kati, nimekuambia matokeo ya uchaguzi wa ubunge yametangazwa jimbo kwa jimbo. Ukijumlisha matokeo hayo ya jimbo kwa jimbo ukapata jumla yake ya kura zilizopigwa kwa wabunge, ukalinganisha na matokeo Yaliyotangazwa kwenye taarifa ya tume ya uchaguzi waliomkabidhi rais Agosti 2021, kuna tofauti ya kura takriban milioni 3, na kati ya hizo kura za wabunge wa CCM ni karibu milioni 2 na laki sita saba. Asilimia 92 ya hizo kura feki wamepewa wabunge wa CCM.
Sawa.
Kwa hata kwenye ubunge ni madudu matupu. Na hizi ni nyaraka za tume, by the way. Sasa na Magufuli, kumbuka Magufuli aliwahi kusema, aliwaambia nyie wabunge wote, nyie wote mmechaguliwa kwa sababu yangu. Wote. Sasa ukiangalia kwenye takwimu kuna kura feki ambazo unaweza ukazithibitisha kwa kuangalia nyaraka hizi za tume tu, milioni 3. Halafu wanatuambia nini?
Sawa. Sawa, asante sana Lissu. Natamani tumalize maswali kama matatu tu hapa kwenye eneo hili.
Yes. Yes. Yeah.
Umezungumza vizuri kuhusiana na kina Mdee na kwamba pengine kuna manufaa serikali inapata kwenye jumuiya za mataifa.
Ndio maana wanaong'ang'ania.
Sawa, tukizungumza kwenye swala la watu waliokuwa kwenye chama chenu, kwa sababu hao mnawasema sasa ni kama hawapo kwenye chama chenu.
Yes. Yes.
Natamani pia nizungumze wale ambao walipita kwenye chama chenu.
Yes.
Mwaka 2015 mlimsimamisha Edward Lowassa kama mgombea urais wa Chadema.
Yes. Yes.
Huyu ni mtu ambaye mlikuwa mnasema ni fisadi.
Yes.
Ilikuwa ni hasara kwenu kwenye mapambano dhidi ya ufisadi ama ilikuwa ni faida kwenye kukijenga chama?
Ukiniuliza, nikisema ukiniuliza mie wakati umeniuliza mie nitakuwa nakosea. Tulifanya uamuzi wa kumsimamisha Edward Lowassa kwa sababu ambazo tulizisema wazi kabisa. Tulifanya utafiti. Katibu mkuu Dr. Slaa na mwenyekiti na nani, tuliweka watu wakafanya utafiti, wataalamu, uchaguzi huu ukoje, na jina lililojitokeza kwenye utafiti ule Edward Ngoyai Lowassa. Unafahamu? Kwa utafiti ule Lowassa peke yake jina lake lilikuwa na 18% ya kura mahali popote atakapoenda. Asimame CCM ana 18% ya kura kwa sababu tu ni yeye. Sasa tuliposikia manunguniko na malumbano yao na kina Kikwete na nini, tunataka tushinde uchaguzi. Tushinde uchaguzi. Tuondoe hili janga la taifa la miaka takriban 60. Tukasema kama tunaweza tukampata Edward Lowassa, then atatusaidia kushinda uchaguzi. Ilikuwa sababu pekee. Na mimi nilikuwa kwenye kampeni ya Lowassa kwa takriban wiki 3. Na wote mnajua afya yake ilikuwa mgogoro sana. Lakini hamasa za kampeni za 2015 zilikuwa kubwa sana. Kubwa sana. Kwa hiyo whatever you might say juu ya Lowassa na mambo yake, alikuwa anaungwa mkono sana na Watanzania sana. Na tulipata kura na wabunge ambao tulikuwa hatujawahi kuwapata tangu tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Pata 45% ya kura za wabunge, 40% ya kura za rais, hizo zilizotangazwa na hii tume yao hii. Hakuna mgombea wa urais wa CCM amewahi kupata kura chache kwa asilimia kama John Pombe Magufuli 2015. Na hiyo kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu ya Edward Lowassa. Kwa hiyo huhitaji kusema faida kinadharia, angalia takwimu.
Kwa hiyo ilikuwa faida kwenu.
Angalia takwimu.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa CCM walitengeneza watu na nyinyi hamkuwa na mtu mwenye ushawishi kiasi hicho mwaka huo.
Hatukuwa na mtu mwenye ushawishi kama Edward Lowassa. Tulifanya utafiti, nasema
Ndio.
Tulifanya utafiti na ukweli ndio huo, ukweli tulioambiwa na hao wataalamu, wala hawakuwa Watanzania.
Na hakukuwa na hasara katibu mkuu wenu kuondoka kwa uamuzi huo?
Katibu mkuu wetu aliondoka kwa sababu zingine kabisa.
Lakini
Nimesema siku zote, na hili watu hawapendi kwa sababu kuna vinadharia vinatengenezwa alafu watu waving'ang'ania. Nani aliyeongoza timu ya mazungumzo ya kumleta Lowassa Chadema? Sio Freeman Mbowe, Dr. Slaa. Dr. Slaa.
Sawa.
And then ghafla analalamika kwamba tumemwingiza Lowassa kwenye nini?
Ni nini kilitokea unadhani?
Mambo mengine nafikiri tuyaache, lakini hakuondoka kwa sababu ya Lowassa.
Sawa. Sawa. Na hakukuwa na hasara kuondoka kwake kwenu?
Siku zote ukipoteza mtu wa kaliba ya Dr. Slaa ni hasara. Dr. Slaa alikuwa katibu wetu mzuri sana, katibu mkuu, na mimi nilifanya naye kazi sana sana tu.
Sawa sawa.
Lakini hata wazuri namna gani huwa kuna wanaanguka vile vile, na Dr. Slaa alianguka.
Wakati wa uchaguzi wa ndani wa Chadema uliopita, kulikuwa kuna kauli zinaenezwa hususan mitandaoni na kwingineko kwamba Mbowe anatosha, kwa maana nafasi ya mwenyekiti inamtosha.
Yes. Yes.
Haswa wanachama wakawa wanasema wanahitaji kiongozi mwingine awe kijana aweze kuleta mawazo mapya ndani ya Chadema. Unadhani uwezo wa Mbowe umefikia kwenye ukomo na sasa ipishwe damu nyingine mnakoelekea?
Hili ni swala ambalo linaweza likajibiwa na wanachama wa Chadema,
Ukiwemo wewe ni mwanachama.
ikiwemo mimi. Linajibiwa kwenye vikao na kwenye mashauriano tunayoyafanya kama chama. Kuna taratibu za kichama za namna ya kubadilisha uongozi.
Ndio.
Mimi sikuwa makamu wa mwenyekiti miaka yote. Tumekuwa na makamu wenye viti wanakuja wanaondoka. Tumekuwa na wenye viti wanakuja wanaondoka.
Ndio.
Tulikuwa na mzee Edwin Mtei. Tulikuwa na Bob Nyanga Makani. Tuna Freeman Aikaeli Mbowe. Wakati wake utafika, tutashauriana kama chama, tutapata mtu wa kufanya nini? Wa kuwa mwenyekiti.
Sawa sawa.
Kama ambavyo nafasi nyingine yoyote watu mnashauriana, nani anayefaa kwenye nafasi hii, mnafanya nini? Mnampa dhamana, mnasonga mbele.
Wakati tunazungumzia siasa za staha, ulitoa ufafanuzi jinsi mlivyomwelewa Mheshimiwa Rais. Lakini baadaye wakajitokeza watu kwa majina tofauti na wengine walijiita chawa wa mama. Wakasema mkikosa staha watawashughulikia. Unadhani hii ni moja kati ya jambo linaweza likawavuta nyuma kwa mapambano yenu dhidi ya CCM?
Kuna mtu alitushughulikia sana kwa miaka takriban 6. Alituua, tujeruhi, tufunga, ametangulia. Wasitutishe. Wasitutishe. Mtu anayejiita chawa, mdudu anatokana na uchafu, uchafu. Unakubali kuitwa chawa, una akili timamu?
Mheshimiwa Rais amekuwa akionyesha anataka nchi yenye kuunganisha watu, na ndio maana hata kwenye teuzi zake mara nyingi anachanganya watu kadha wa kadha. Iwapo leo Mheshimiwa Rais akakuteua umsaidie kwenye shughuli za kiserikali, utakubali uteuzi wake?
Kwanza kabla sijajibu swali lako hilo, nataka nimalizane na machawa hawa.
Bado unalo.
Bado nalo. Kama Mheshimiwa Rais yuko serious kwamba turudi kwenye demokrasia, then awakanye hawa wanaojiita chawa wake, awakanye kwamba hizo kauli zao zinatukumbusha Tanzania ya Magufuli. Itamchafua yeye na itamuumiza na yeye. Hakuna atakayepona kwa siasa za kijinga na za kishenzi kama hizo.
Kwa hiyo wakanye kabisa.
Sawa.
Ni rais atasemwa, lazima asemwe. Kwa hiyo akubali tu, ndio mambo ya vyama vingi yalivyo.
Sawa sawa Lissu.
Sasa nirudi kwenye swali lako.
Iwapo rais atakuteua kumsaidia kazi.
Kuna vitu ambavyo nafikiri ninaweza nikamsaidia kazi vizuri zaidi, na hivyo ni kuto kuruhusu hizi siasa za kichawa chawa hizi siasa za vitisho vitisho hivi, hizi siasa za kijinga kijinga hizi. Ahakikishe kuna uhuru wa kutosha wa watu kufanya siasa, kutoa maoni yao. Hiyo itamsaidia kuliko ambavyo mimi naweza nikamsaidia kwa kunipa hiki au kile.
Kwa hiyo hutokubali uteuzi wa rais.
Nimesema namna ya kumsaidia kama anataka ni kuto kuruhusu hawa wajinga wanaojiita machawa kuvuruga amani ya nchi. Kwa kweli
Wewe binafsi ukikaa unajiambia nini moyoni mwako kabla ya kuondoka duniani hapa? Unatamani nini kitokee?
Ni kuona narithisha wanangu na wajukuu zangu na Watanzania, Tanzania ambayo ina mfumo wa utawala, ina katiba ambayo wanaistahili, ina mfumo wa utawala ambao utawapa uhuru wa kujiendeleza, itawalinda wakiwa na shida, itawasaidia. Tuondokane na hii Tanzania ya miaka 60 ya urais wa kifalme.
Sawa sawa.
Hiyo ndio kazi kubwa nilionayo katika sehemu ya maisha yangu iliyobaki.
Lissu, mimi nakushukuru. Kuna jambo lolote pengine kwenye maisha yako ya siasa umewahi kulifanya na unajutia sana?
Sikumbuki, labda nikitafuta kwenye kumbukumbu zangu hivi ni kitu gani ambacho pengine sijakifanya vizuri sana. Inabidi ni, lakini generally mimi sina regrets.
Huna regrets?
No regrets. Pamoja na yote hayo, wala sikosi usingizi hata siku moja. Ukinilaza polisi, kuna siku mapolisi walikuwa wanalalamika pale Central, wanasema we Lissu, we mshenzi sana. Yaani tumekulaza kwenye nani sakafu hapo unakoroma usiku kucha.
No regrets.
No regrets. No regrets.
Asante sana.
I'm a happy man. Happy man. No regrets. Kabisa.
Na huhofii baadaye yako?
Wala. Kuna siku itafika nitakufa. Sijui kesho, sijui siku wala saa kama wanavyosema Wakristo.
Kama haijapangwa haijapangwa.
Haijapangwa, haijapangwa, lakini ipo. Ipo.
Asante sana Lissu.